Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza Renatus Nkwande, Waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa wazazi wa seminari, waheshimiwa walezi wa seminari, walimu, waheshimiwa wageni waalikwa na waseminari wetu kitalu chenyewe. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio asili yake. Wow. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kufikia siku ya leo kwa miaka 30 ya seminari hii tangu imeanzishwa, na tumeungana kama jumuiya pamoja na Baba Askofu wa jimbo letu kuu la Mwanza, tukimpelekea Mungu maombi yetu na shukrani zetu katika siku ya leo katika adhimisho hili, ili kitalu hiki ambacho kimeanzishwa na waasisi wetu hapa tumkumbuka Askofu Anthony Petro Mayala na wengine waliopita, mbona lengo la kuandaa kitalu hiki kwa ajili ya taifa la Mungu kiendelee kudumu kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu na kiendelee kutoa mazao bora na kwa ustawi wa ulimwengu. Basi napenda kumkaribisha Baba Askofu atuongozee adhimisho hili. Karibu sana Baba Askofu Mkuu.
Ndugu zangu, tutumie muda huu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha jambo hili kubwa na la kijasiri lililoweza kufanyika mahali hapa miaka 30 iliyopita. Mahali hapa palianzishwa na masista wa misionari wa Afrika miaka ya nyuma huko kama chuo cha maarifa ya nyumbani, lakini kwenye miaka ya 90 wakina mama wakamuomba Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala kwamba watoto wetu wa kiume wanapata malezi mazuri huko seminari Nyegezi na kwingine, lakini hawa wetu wa kike tunawalea na wanalelewa kweli, lakini tungependa pia wawe baadhi yao basi wawe na malezi ya Kikatoliki. Ndipo sasa wakina mama wakakubaliwa na askofu mkuu, na mahali hapa pakaanzishwa hiyo shule seminari ya Mtakatifu Yosefu, na mkuu wa shule wa kwanza akawa ni Mama Agnes Medad. Na hakuna aliyetarajia kama kweli hapa kutakuwa na shule ya namna hii. Hakuna aliyetarajia kwamba itakuwa ni shule hata ya bweni, kwa sababu wote wa kwanza bila shaka wako hapa, wengine sijui, walikuwa wanasoma wanarudi nyumbani. Sasa mkuu wa shule ila akaona hawa mabinti zetu hawa kila siku tunaletewa kesi, wao wenyewe wanalalamika, lakini kuna watu hata huko wanalalamika pia. Ni vyema waanze kuishi hapa. Wakaanza kuishi. Lakini fikiria, Ni magumu kiasi gani kuwafanya watu waishi hapa, wasome, ulipe mishahara na wala hupati ruzuku kutoka popote. Mkuu wa shule akawa anapandisha ada. Malalamiko sasa yakaongezeka kutoka kwa wazazi na wengine, huyu anapandisha tu, huyu sijui nini na nini. Lakini ni kwa sababu hawakujua ni nini hasa yeye angeweza kukifanya kama sio kufanya hivyo, na wala sio kwamba ilikuwa ni gharama kubwa. Hapana, kulikuwa na shule ambazo zilikuwa na gharama kubwa kuliko hapo, lakini ujasiri huo ndio uliozaa hii seminari na kuifanya kuwa kubwa leo hii, na tunafurahia. Hivyo tunamshukuru Askofu Mkuu kwamba kwa kukubali kwanza hilo wazo na kuridhia kwamba lifanyike, lakini tunawashukuru Mama Medadi kwa kukubali kuwa mkuu wa kwanza na ujasiri aliyokuwa nao wa kuchukua maamuzi. Kwa kweli alikuwa sio maamuzi mepesi. Kupigwa vita, kusemwa, ilikuwa wakati fulani ilikuwa inakatisha tamaa, na hata tulifikia mahali fulani tukasema labda tupaache tu. Tulipokuwa tunakata tamaa, askofu na yeye anataka kuonyesha kukata tamaa. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa elimu na mimi mwisho nakata tamaa. Mkuu wa shule akasema hakuna, tunaendelea. Leo hii tuna hii seminari, imesaidia wengi, imepitisha wengi, na jambo kweli la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo sasa tunaposali na kuomba, tuwaombee wote waliohusika na kuifanya seminari hii iwe hivi. Na wakuu, Mama Busasi naye alifuata na alikuwepo hata kabla wakati ilipokuwa ya shida, na mpaka akawa mkuu wa shule yenyewe bado shida zilikuwepo. Sehemu taasisi zetu ndugu zangu, kumaliza shida huwa sio vyepesi. Na leo hii tunaye sister na yeye anaendeleza. Bila shaka tunaona mabadiliko yanayofanyika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuwaombee wote na tutolee shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu tunapowashukuru na wao pia. Niwaalike sasa tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
kwani nimekosa mno.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi, umemkabidhi Mtakatifu Yosefu kazi ya kutunza kiaminifu mwanzo wa mafumbo ya wokovu wa binadamu. Tunakuomba kwa maombezi yake ulijalie kanisa lako litumikie daima kwa makini mafumbo hayo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Somo la kitabu cha pili cha Samueli. Ikawa usiku huo huo, neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: wazao wako watadumu milele.
Wazao wako watadumu milele.
Wazao wako watadumu milele. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele. Katika mbingu nitauthibitisha uaminifu wako. Wazao wako watadumu milele. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Wazao wako nitawafanya imara milele. Nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Wazao wako watadumu milele. Yeye ataniita, wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano Langu litafanyika amini kwake.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Waefeso. Nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani yote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Heri wakao nyumbani mwako, e Bwana, wanakuhimidi daima. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia makutano pia, kila mwonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuza mpaka mbele ya kadhi. Yule kadhi Akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani na kuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana.
Ingekuwa Kristo sio Mungu kweli, akawa tu mwanadamu kama sisi, tulikuwa na sababu tosha kabisa ya kusema Yosefu alimwokoa Yesu. Alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, mnakumbuka katika simulizi la uzao wa Bwana wetu Yesu Kristo na hasa katika Mathayo, mamajusi wanatoka mbali wanakuja kumuona Mwokozi wakifuata nyota, na hata wanafika kwa Herode wanamweleza, tumeona nyota tokea mashariki, nasi tunaifuata, mtuonyeshe wapi alipozaliwa Mwokozi, Mkombozi. Herode akadadisi dadisi na hata akawauliza na watu wake, wasomi wale wa imani waliokuwa wanajua maandiko ya manabii, wakamwambia, imesemwa, imeandikwa, ewe Bethlehemu Efrata, hujawa mdogo kati ya Yuda, kutoka kwako atazaliwa Mwokozi. Walijua maelezo hayo, waliyasoma katika kitabu cha nabii Isaya. Hivyo wakamweleza ni Bethlehemu ndiko imeandikwa atazaliwa Mwokozi. Herode akawaambia, nendeni na mtakapoweza kumuona mtoto huyo Mwokozi huyo, muniambie na mimi ili nije kumsujudu. Kumbe anasema hivyo akiwa na uchungu moyoni, akiwa ameumia moyoni, anapanga kuangamiza, aangamize ya Mungu, yale ya Mungu ayaangamize. Ndivyo tulivyo wanadamu, tunatenda dhambi tukiwa tunajua. Tulifanywa kujua mema na mabaya tulipokula mti ule wa katikati, tunda lake pale bustani ya Edeni. Kwa hiyo tunajua mema na mabaya. Tunapotenda baya tunajua tumetenda baya, tunapotenda mazuri tunajua, lakini kwa king'ang'anizi chetu tunajaribu daima kupambana na yale ya kimungu. Apanga aangamize yale ya kimungu, amwangamize Kristo. Anawaambia nendeni, nendeni, mkimuona mrudi mnitaarifu, ili nami niende nikamsujudu. Mamajusi walienda wakamkuta mtoto katika hori la kulishia ng'ombe akiwa na wazazi wake, wakamsujudu na wakatoa na zawadi, uvumba, manemane na dhahabu. Bila shaka hayo tumejifunza tulipokuwa tunajifunza mambo ya imani, katekisimu na mengine. Walipomaliza hivyo, malaika akawatokea akawaambia, msirudi tena huko. Na Yosefa akaambiwa toroka, akamtorosha mtoto Kutoka Bethlehem akaenda naye Misri. Na hata waliposikia kuwa huyu amekufa, wanarudi katika nchi ya Uyahudi, lakini hawaendi Bethlehem wala hawaendi Yerusalemu yaliyokuwa makao makuu, wanaenda katika kijiji cha Nazareti, Nazareti ya Galilaya. Anaokoa kilicho kitakatifu. Sisi katika maisha yetu tamaa tunazo, komaa kutetea uovu na madhaifu ya kibinadamu, huo ni Uherode. Lakini Yosefu alichofanya ni kule kulinda cha kimungu. Sisi wakati mwingine kulinda ya kwetu tunafikiri tunaweza tukatumia hata nguvu, kutumia hata upanga. Petro na yeye alijaribu, alitaka kudiriki kutetea ya kimungu, kutetea matakatifu kwa kubeba upanga. Akaambiwa, rudisha upanga wako arani. Na ndiyo sababu huwa tukifika mbele ya kanisa unainama, na hata kama uinami, moyoni kuna namna fulani ya kuonyesha heshima kutoka ndani ya mioyo yetu, kutoka ndani ya roho zetu. Hivyo Mtakatifu Yosefu ni mfano wetu sisi. Tunapaswa kuwa warishi wa mambo matakatifu, tuyalinde kwa kuyaheshimu, kwa kusujudu na kuabudu. Naona tu hivi karibuni mtasikia kwenye vyombo vya habari viongozi huko mitaani wanapigana, wanapigania kura, madiwani wanapigana, wanapigania kura, mpaka wabunge zinapigwa ili apate. Sisi tunaitwa kuwa walinzi wa utakatifu na wateteaji wa uadilifu katika maisha ya ulimwengu huu. Mshukuru Mwenyezi Mungu na uwashukuru hata wale ambao Mwenyezi Mungu kwa kuwatumia wewe umekuwa hivyo ulivyo. Na ndio sababu tulianza ibada yetu kwa kusema tumkumbuke Baba Askofu aliyekubali na akachukua maamuzi kufanya mahali hapa kuwa seminari ya wasichana, kitu ambacho hakijawahi kutokea popote. Na watu walikuwa wanauliza, hivi huyu anatafuta nini? Ulishawahi kuona wapi seminari ya wanawake? Neno seminari bila shaka ni kwa sababu hawalijui, halina chochote na wanaume, ni kitalu, ni mahali ambapo malezi yanafanyika, lengo ni uinjilishaji. Askofu wetu akakubali kupafanya mahali hapa kuwa seminari, na yule aliyekabidhiwa kupatunza wa kwanza, jinsi alivyoweza kustahimili mahangaiko. Kwanza kulikuwa na wivu mwingi, kwa nini yeye, kwa nini asiwe yule? Na hata maamuzi aliyokuwa anayatoa, kama ni mahali kuwa seminari, lazima uwalinde wa seminari wale, lazima wafanye wasali, lazima wafanye waelewe kwamba wao hawafanywi kuwa watu wa kuzurura zurura tu. Anawabana mno, anawafungia mno. Sasa kwa nini upeleke mtoto wako mahali wanapofungiwa mno? Umeleta wewe, unaweza ukatoa wewe. Umeshindwa ukaona mambo ni magumu, mtoe mwanao. Lakini bado walikuwa wanawaacha watoto, alafu bado wanasema sema huko. Yote hayo yalisikika, lakini Walezi hapa walivumilia. Na hilo pengine lilisaidia hata wengi waliolalamika baadaye walikubali kweli, kumbe kweli hii ni seminari. Walezi wa sasa, endeleeni kupafanya mahali hapa pawe kweli sehemu ya malezi, sehemu ya malezi. Wafundisheni watoto ili wazijue na kupambana na hizi changamoto zilizoko sasa hivi katika maisha ya wanadamu. Tengenezeni watu ambao watakuwa mifano ya uadilifu huko kwenye jamii. Kwenye mitaa yetu, kwenye jamii kwetu huko, yani mambo yameharibika kweli, yameharibika kweli. Tunaendelea katika vitu katika vitu tunavyo leo, vitu vingi kuliko tulivyokuwa navyo. Hakuna anayekataa, lakini tunapungukiwa katika maisha ya kiroho. Walivyokuwa pengine wazazi wetu na walezi wetu huko, leo hii tuna utupu mwingi, tuna mahangaiko mengi, na tuko radhi kukubali dhambi na kukataa wema. Dhambi leo hii, hata neno dhambi tu ukilisema unaweza ukanyimwa kitu. Amerika sasa hivi kuna uchaguzi huko, wao kidogo wanaweza wakazungumza Mungu hata kwenye mauchaguzi yao, wanaweza wakazungumzia hata dini kwenye uchaguzi wao. Lakini kuna Ulaya, ndugu zangu, wewe eti uanze kusema Mungu yupo, Mungu atanisaidia, Mungu nibariki, unakoswa kura wewe. Hawataki kabisa kusikia neno Mungu. Hata kwenye katiba yao ile ya umoja wao tu Ulaya kule, wamehangaika, wameshindwa kuifanya kwa sababu tu wamebishania kuhusu neno Mungu, na lilikuwa litajwe sehemu moja tu, lakini wapo wengine walisema toa neno hili, hili sio shirika la masista hili. Wanadamu wamezidi kufilisika. Basi tumeambiwa fadhili za Bwana nitaziimba milele, tuendelee kuziimba. Nyie watoto wetu, imbeni sifa za Bwana milele. Muyaone ya dunia, muyatafute hata maendeleo yake, wala msiyakatae, kwa sababu ni mema tu, yanaweza kukusaidia pia hata kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini epuka dhambi, kataa dhambi. Wewe uziimbe daima fadhili za Mwenyezi Mungu, na hapo uzao wako utadumu milele, sio uzao wa kupata watoto, bali utakatifu utakuwa katika wewe milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria Akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeinuliwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Tunamshukuru Mungu tunapoadhimisha jubilei ya miaka 30 ya seminari ya Mtakatifu Yosefu. Naomba Mungu aendelee kubariki kazi zote katika seminari yetu. E Bwana, tunaombea viongozi wote wa dini na serikali wajaliwe hekima na busara, pia uvumilivu kwa kazi ya kuongoza kundi walilokabidhiwa. E Bwana, tunaombea ufaulu mzuri wa mitihani ya kidato cha pili na cha nne inayokaribia kuanza. Wajalie mapaji ya Roho Mtakatifu na kukumbuka yote waliosoma. E Bwana, kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, tunaombea wazazi wetu waendelee kutimiza wajibu wao wa kulipa ada na mahitaji mengine ili tuendelee kusoma vizuri. Pia wajalie kuishi kwa umoja na mshikamano katika familia zetu. E Bwana, tunaombea wagonjwa, watoto mitaani, wafungwa na watu wote wenye changamoto katika maisha. Wajaliwe moyo wa matumaini na uvumilivu kwa changamoto wanazopitia. E Bwana, kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, tunaombea wafanyakazi wote umoja, upendo na mshikamano katika kazi zao. E Bwana, tunaombea pumziko la milele mbinguni marehemu Askofu Anthony Petro Mayala pamoja na wafanyakazi waliofanya kazi hapa. E Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na furaha kwa wema wake ametupa bure, yatupasa sote twende tutoe sadaka. Inukeni wote twendeni tukatoe sadaka kwa Mungu wetu, wiki nzima katujalia tukatoe sadaka kwa Mungu wetu. Tulivyo navyo vyote
Na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, Mtakatifu Yosefu alimtumikia kwa moyo mkuu mwanao pekee aliyezaliwa na Bikira Maria. Tunakuomba tuwezeshe na sisi kuhudumia kwenye altare zako kwa moyo safi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na ukusifu kwa mbio inayokustahili na kuhudumia na kutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Yosefu mwenye heri. Yeye alikuwa mtu mwenye haki uliyependa awe mme wake Bikira Maria mama wa Mungu, na kama mtumishi mwaminifu mwenye busara ulimweka juu ya familia yako takatifu awe baba mlinzi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Takatifu Bwana, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana, Hosana juu mbinguni. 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 Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana juu mbinguni. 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 Hosana, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki.
Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
na kutukuza. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira na msimamizi wa seminari yetu, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Renatus Leonard Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake anaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Damu ya Mwokozi wangu aliyenifia pendoni, mimi niliyemsulubisha. Pendo nashangaa, Yesu wangu kunifia. Upendo nashangaa, Yesu wangu kunifia. Yesu wangu alitoa damu, siwezi kuelewa neno hili. Viumbe vyote vya mbinguni navyo haviwezi kufahamu. Najua tu ni kwa rehema zake Mungu, malaika wote wanamsujudia. Ni rehema tumwabudu, tumwabudu ndiye Mwokozi. Ni rehema tumwabudu, tumwabudu ndiye Mwokozi. Aliondoka kule mbinguni kwa nyumba yake Mungu Baba yake, na utukufu aliacha kwa ajili ya wokovu wetu.
Tuombe. E Mungu, umetushibisha sisi familia yako kwa chakula cha tarehe hii, tukifurahia sherehe ya Mtakatifu Yosefu na miaka 30 tangu seminari ya Mtakatifu Yosefu kuanzishwa. Tunakuomba utuhifadhi kwa ulinzi wako wa daima na kulinda daima ndani yetu baraka zako ulizotukarimia kwa hisani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kila wakati
Mungu ni mwema na hiyo ndio asili yake.
Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi kabisa. Basi karibuni tumshukuru Mungu. Karibuni kwa shukrani.
Atukuzwe. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze